Katika kuwa mtu ambaye awe na akili, wanazuoni wakagusia talaqul maridhi fi maradhi lmaut au inda maradhi lmaut, talaka ya mgonjwa, lakini huyu mgonjwa yupo katika maradhi ya kifo, yani yupo katika kifo tena, yani kwa macho yetu, yani kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo anayejua kwamba atakufa au hafi, lakini kwa kila binadamu unaona kwamba huyu anaenda ngumu.
Mm. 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 Huyu kupona ngumu.
Ehe. Sasa pale wapo baadhi ya waume wanawaacha wake zao, sio talaka moja la mbili, anamwacha talaka tatu, kwa sababu endapo atamwacha talaka moja, huyu mwanamke atakuwepo katika eda, na sisi tumesema mwanamke akiwepo katika eda anamrithi mumewe.
Mm. Anamrithi mumewe.
Sasa yeye yule mume kwa kuwa kashaona labda sasa hivi naondoka duniani, anamuacha mkewe talaka tatu kwa lengo asirithi.
Mm. Tatu. Asirithi.
Umeelewana eh?
Mm.
Sasa hapa panakuwa pana mtihani.
Mm.
Kwa nini wewe umwache talaka tatu? Ulikuwa umwache talaka moja au mbili au basi natosha, lakini yeye anakuja kumwacha talaka tatu.
Mm. Tatu.
Sasa hapa panakuwa pana khilafu ndani yake.
Mm.
Wanazuoni wanasema yoyote ambaye atamwacha mkewe talaka tatu katika maradhi ambayo tunaona kwamba ni mauti au alipochanganyikiwa, nakupa mfano mtu amepelekwa hospitali mathala, hafla ametoka kwake ni mzima, lakini hafla ameumwa akapelekwa hospitali.
No.
Kufika hospitali akaambiwa huyu anatakiwa leo leo akatwe mguu.
Mm.
Hii habari itamchanganya akili yake, kwa kuwa kashaambiwa katwe mguu, inawezekana pale pale akaanza kusomesha mwacha mke wangu talaka tatu.
Tamchanganya.
Unaona mambo hayo?
Mm.
Sasa hapa sisi tunasema kwamba huyu amefanya nini?
Amechanganyikiwa.
Amechanganyikiwa. Haiwezekani kwamba huyu atoe talaka hivi.
Talaka tatu hapo.
Talaka tatu ya nini? Kwa nini hajamwacha moja? Au wengine mathalan yupo hospitali anaambiwa bwana, kesho ndo nitakufanyia operation wako, tia saini, ima urudi hai au tena uondoke.
Mm. Mm.
Mathalan watu watatia saini kwa muonekano, labda yeye ataona kwamba mimi labda naaga moja kwa moja tena sirudi tena duniani.
Mm. Moja kwa moja
Anaweza akasema nimemwacha mke wangu talaka tatu. Sasa hii talaka hii ukimwacha au huyu mume akimwacha mkewe talaka tatu, wanazuoni wanasema kwamba ima kachanganyikiwa, ima anataka amkimbize mkewe katika nini?
katika mirathi,
Mirathi. Kwa hiyo wanazuoni wanasema wakati huu talaka haitosihi, au wengine wanasema talaka inasihi,
lakini itachukuliwa moja
lakini yani ile talaka inasihi, lakini kuna athari zinapatikana. Kivipi? Wapo katika hali kuu tatu wamegawana. Wanasema talaka imesihi, lakini mume
akifariki.
akifariki kabla ya yule mwanamke kumalizika ile ida yake, basi huyu mwanamke atamrithi.
Mm.
Kweli talaka sio shasi, lakini wewe tunajua kwamba umemkimbiza urithi makusudi. Kabla ya kumalizika ida yake atamrithi.
Atamrithi.
Kauli hiyo. Wapo wengine walosema hata kama imemalizika ida yake, mazali hajaolewa tu, vile vile atafanya nini?
Atamrithi.
Atamrithi. Mazali hajaolewa, imemalizika ida yake. Lakini aghlab mambo kama haya inakuwa yule kama ametoa talaka kwa kuwa anaona anaenda kufanyiwa jambo kubwa, basi haichukui muda. Kama tuliona kwamba atakufa, basi atakufa kweli. Akirudi, wanazuoni wanasema kwamba huyu inawezekana baadaye akitaka kumrudia mkewe yakafuata mambo mengine.
Mm.
Almuhimu tusifike huko, isipokuwa yule mgonjwa ambaye amechanganyikiwa kwa kupitiliza, tunasema talaka yake pale inakuwa haikai, kwa sababu hili jambo lililokaa mbele yake ni jambo kubwa.
Mm. Haya.
Kwa hiyo amechanganyikiwa. Hii talaka anaitoa kwa sababu gani? Kwa sababu anaona kwamba mimi tena sirudi duniani.
Dunia.
Kwa hiyo mtu lazima atumie akili sana wakati ule, hususan si familia.
Naam. Inshallah.
Asante sana.
Na mtazamaji wa Riyadh TV, huyo ni Al-Habib Ustaz Habibu akituelimisha juu ya masuala mazima ya talaka, tukiwa katika kikao cha familia. Langu jina naitwa Ahmad Bakari. Ni kukumbushe tu kwamba wewe mtazamaji ambaye unaendelea kufuatilia Riyadh TV, unayo fursa ya kudhamini vipindi hivi ambavyo vinaendelea kupitia namba ya simu ya 0772 45 45 20. Lakini kama bado hujaenda kufuatilia mitandao yetu ya kijamii, Kule YouTube tunatumia Riyadh TV Online ZNZ, lakini Instagram pia tunatumia Riyadh TV, Facebook, Twitter, TikTok na mitandao mingine ya kijamii. Kama huja like, huja comment, huja subscribe katika YouTube channel yetu, kafanye hivyo ili uwe wa mwanzo kupata notification pindi ambapo tunapotuma video zetu.